Mtaliwa na nguo zenu wa Kikuyu. Mpango ya hao watu, kuna watu wanatumia wengine Milima Kenya kufuruga umoja wa Kikuyu. Na hiyo ndio nia yao, kwa sababu umoja wa Kikuyu na utajiri wa Kikuyu na usemi yao kwa uchumi inatatiza uongozi wa taifa la Kenya, kwa sababu kuna waizi ambao wanaungana kumaliza utajiri ya Wakikuyu, kisha wapate njia mwafaka jinsi wataturule kama slave ndani ya taifa la Kenya. Without Kikuyu, Kenya letu ingekuwa sai kama Congo DRC, mahali watu ambao wanapigana na mambo ambao wanang'ang'ana rasilimali. Kama si Wakikuyu wangejitoa uhai na mwanga kupigania taifa la Kenya, leo hii tungekuwa tunapigana kama South Sudan na Sudan, kwa sababu tamaa ya uongozi ambao watu ambao wanataka kunyofua mali ya wananchi. Wakikuyu walijitoa mwanga kwa ajili ya Kenya na kwa ajili ya usawa wa Kenya. Wanasiasa ambao wanatoka maeneo fulani ambao wanataka kuharibu Kenya letu, nia yao ni kupora. Wanajiuliza kwamba Wakikuyu wamo ndani ya serikali muda mrefu, ndio maana wamekuwa tajiri. Wao wakiingia serikali wanaajiri wake zao na wanaiba mali wanaenda kuwekeza nje. Mkikuyu akikuwa ndani ya serikali anaiba, anawekeza kwao kule Milima Kenya. Then mwingine anaiba pesa anapeleka kwa wazungu. Nani mjinga? Ule mjinga ni mtu ambaye anaiba pesa ya Kenya anapelekea wazungu. Mkikuyu anaiba anaenda kujenga kwao Kikuyu. Ndugu zangu, Kikuyu ninarudia, taifa la Kenya bila Kikuyu sio taifa, kwa sababu wanajituma na wanajiwekeza. Wengine wanaingia serikali kubeba pesa na gunia wanapelekea wazungu, kisha wanatuambia Wakikuyu ni waizi. Lakini nitafundisha my friend, taifa la Kenya tutasimama sisi kama vijana, kwa sababu Mkikuyu ndiye ametuajiri hii Kenya letu. Hawa wengine vinyangarika wameajiriwa na nani? Wote wanaiba pesa zetu wanapeleka Australia, wanaiba pesa zetu wanapeleka Singapore. Then wanachukua vijana wanabeba na gunia na lori wanapeleka huko, wanaweka kwa meli, wanaweka kwa ndege, wanapeleka Saudi Arabia, wanapeleka Australia kwa manufaa ya kupunguza nguvu ya vijana ili wazidi kutuibia hapa Kenya. Wanasema ati ya kwamba wanatafutia kazi. Uhuru Kenyatta amekuwa president ya Jamhuri wa Kenya. Sikuona mahali Uhuru Kenyatta anabeba vijana wa Kenya anapelekea wazungu aende kuwa watumwa. Sikuwahi ona miaka 10 ya utawala wa Uhuru Kenyatta. Sikuwahi ona hata siku moja Uhuru Kenyatta amesimama kwenye jukwaa anasema ya kwamba nimepata kazi kule Saudi Arabia ambayo anaenda kuajiri vijana wetu. Sijawahi ona ujinga ya kumbafu ambayo inafanyika na serikali ya Kenya Kwanza. Then unaambia Mkikuyu ni mbaya. Nimekuwa hapa Kibaki akikuwa rais mwaka 2002 hadi mwaka 2013. Sikuwahi ona mheshimiwa hayati rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki akisimama akisema kwamba kuna nafasi ya kazi imepatikana Ujerumani, imepatikana kule Marekani, imepatikana kule England kwa manufaa ya vijana wa Kenya. Sikuwahi ona ujinga na ukumbavu kama hiyo. Why now William Ruto? William Ruto hakuna tamaa ya kupingana na utajiri ya wale watangulizi wake. Rais William Ruto nadhani sisi ni wakumbavu sana. Nataka niwaambie Kikuyu, msidanganywe na Mheshimiwa Rais William Ruto. Akija mpokeni na mchukue hela zetu ambayo amebeba, mkule kabisa. Siku chaguzi mchague mtu ambaye anastahili kuongoza taifa la Kenya. Hatutakaa kitako kwa sababu wakora fulani wanataka kutupora. Sikuwahi ona Rais mwanzilishi ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta akisema ya kwamba anabeba vijana wa Kenya wanaenda kukuwa watumwa kwa wazungu. Niliona Kenyatta akichukua vijana na Tom Mboya wakienda kupeleka kwa masomo, si mambo ya kwenda kukuwa slave kwa wazungu kwa manufaa ya kwamba wanatafutia kazi. Why now William Ruto? Why now? Then we pia kumbafu, mamaka ameusha shamba, ameusha ng'ombe tena, ng'ombe amesema kusomesha ng'ombe fulani pia. Then ng'ombe huyu anasema kwamba anatafuta kazi nje. Makati serikali inaiba mali zenu. We uone hiyo? Ni jana ni kitu uchungu ya kwamba vijana ya maelfu na maelfu wamerudishwa kutoka Highland kwa sababu wamekuwa watumwa, wanapigwa kama burukenge. Na hizo ndio vitu vile Ruto anataka tuende tufanye nje. My friend, ninatambua uongozi ya Mkikuyu kushinda uongozi ya Mkalenjin. Hiyo nitasema. Kwa sababu Moi rulers like kama nini? Kama wanyama. During Moi regime watu walikuwa wanapigana kwa mpaka, waking'ang'ana mashamba, mambo ya hizi ya mfugo. Nilikuwa during Moi regime. During Kibaki regime vita iliisha mambo ya mpaka, Mjaluo na Mkikuyu, Mjaluo na Mkisii, Mjaluo na Masai.
Mkisii na Masai ikaisha, Masai na Mkalenjin ikaisha during Kibaki regime, kwa sababu Kibaki hakukuwa na tolerate nonsense ya kumbafu ya mambo ya kabila. Uhuru regime mambo ya vita mpaka iliisha, kwa sababu Uhuru Kenyatta ana ishia na tamaa ya kupiganisha watu wengine kwa ajili ya mambo ya mashamba. Why now William Ruto? Everybody wameinuka. Ukienda Northeastern watu wanapigana Ethiopia na Kenya. Ukienda sehemu ya watu wanapigana Wamasai na Wakisii, na kuna mtu anazungumza, na tuko ndani ya taifa la Kenya. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanaona kwamba wao wanatupinga. So kama wanatupinga, wenye wanawako ndani ya serikali wanasaidiwa kuleta vurugu. My friend, Kenya ni nchi yetu. Na ndio maana naambia Mkikuyu, usikubali wala kuusiwa uoga na mtu yenye si Mkikuyu hati anataka kupiganisha yeye ni kiongozi. Anataka kuambia kwamba mimi ndio napanga Kikuyu. My friend, Kikuyu wanajipanga. During election Kikuyu atajipanga, hakuna Mkikuyu atapiga Mkikuyu mwenzake during election. So wewe kama unidhani kwamba Mkikuyu ni mtu ambaye akigawanyika, my friend, Kikuyu watabaki pamoja kwa misingi ya taifa la Kenya. Na ninarudia kwamba Wakikuyu walipigania taifa letu la Kenya. Ndio maana Kenya leo iko mahali pazuri kwa sababu Kikuyu wamejitolea mwanga. Then mtu anakuambia mtu ambaye ni senzi, hawezi hana hata haya. Anasema Kikuyu 2027 ati watafika Thika Road. Thika Road ya mtu ni ng'ombe, ng'ombe ya mtu. Anazungumza mambo ya kabila ati Thika Road. Without Kikuyu Kenya inaweza kuwa wapi bwana? Yeye ng'ombe ambaye hata kwao ukiangalia kwao ni ng'ombe tu, ng'ombe ya mtu. Kwao ukiangalia ni maskini tupu. Then anatuambia ati 2027 wataleta serikali ya Ruto na mawe. 2027 ati Mkikuyu atafika Thika Road. Kikuyu atakuwa kaunti zote 47 taifa la Kenya kwa sababu wako na capability. Ukiondoa Kikuyu, Kenya inabaki na nini? Inabaki na siasa ya wajinga na kuiba mali ya wananchi. Ndio maana nisema during Kikuyu regime hakuna pesa inapelekwa nje, pesa inajengwa hapa Kenya. Ninaweza hesabu vitu Uhuru Kenyatta amefanya. Enda Dongo Kundu, Uhuru Kenyatta. Enda Lapsset, ni Uhuru Kenyatta na Kibaki regime. Enda Lamu Port, Uhuru Kenyatta. Enda Era Interchange, Uhuru Kenyatta. Kisumu Port, Uhuru Kenyatta. Kisumu Sirare Road, Uhuru Kenyatta. Twende Kisumu International Airport, Uhuru amepamba almost 300 million. Then ng'ombe anatuambia ati oh, mimi na support serikali ya Kenya Kwanza. Pesa imeenda wapi? Wamefanya nini? Mimi nimehesabu vitu Uhuru Kenyatta amefanya na pesa ambayo ni mkopo. Amekopa, inaonekana inahesabika. Angalia basi bypass zote ziko. Kata si Uhuru Kenyatta, SGR zipo. Why William Ruto anakopa, anatuambia kwamba ati yeye anatenga, nimetenga bilioni, ninajenga soko, utapiga simu bure, utaingia internet bure, unafanya kazi internet. Hakuna hadithi na mambo ya bunwasi. Nataka kuambia wananchi, usikubali kudanganywa. Kikuyu mjipange, tuko nyumba yenu na hapo hapo tuko. Lazima tutengeneze Kenya pamoja na jamii ya Wakikuyu. So mtu ambaye anadhani kwamba atatumika kwa mambo ya vurugu kwa mtu, my friend, sahau. Nasema na bado narudia ya kwamba 2027 tutakuwa na rais mpya, uongozi mpya, tawala mpya na nchi mpya na mwendo mpya, kwa sababu tumejua ni nani aliye mamlaka na tumejua na wakina nani wako katika mwenye mamlaka. Hawana haja na sisi, wako na haja na tumbo zao, wako na haja na mali zao, na wako na haja na kaunti zao zikuwe nono, wakati Mkenya anakonda kama sindano. Chaguzi yu haja, lazima turekebishe taifa la Kenya bila uoga na bila kuhusiwa mtu wote uoga. So lazima tuseme wazi. Jambo la mwisho nikimalizia, nataka niambie watu wa Kandara constituency, kuna kijana mmoja, kijana mchapakazi ambalo